Busia, na dereva alikuwa ana overtake pikipiki na aka lose control, ndiye akaingia hadi hapa kwa nyumba. Na tulikuwa tunaomba serikali haswa CS Murkomen waangalie barabara, kwa sababu wakazi wa Busia pia ni walipa ushuru, watupanulie barabara. Zaidi ya miaka mingi barabara imekuwa ndogo na watu wengi wanapoteza maisha kwa hii barabara. Asante.
Kwa majina ni Juliet, mi ni mkaaji wa Mundika, naishi hapa pale mnaona hapa, nilikuwa nakufia hapa. Ilikuwa saa 11 ya asubuhi, nimeamka kufua kujiandaa kwenda kanisani, nikasikia tu trailer inakuja na sikujua kama imefika kwa mlango yangu, nikashtukia tu inaenda na mlango. Kwenda kuamka hivi nikachanganyikiwa, kung'ang'ana kutoa watoto, naenda kutupa huko nyuma, nashtukia tu imesha land kwa mlango. Nilishindwa cha kufanya. Wananchi, vile mnaona barabara yetu ni ndogo hapa mahali ajali ni mingi, si hii peke yake. Kuna ingine hapa juzi gari ikaanguka, tena hii ndio hii imefanyika hapa chini. Hapa barabara ni ndogo, serikali itusaidie hapa mahali barabara ni ndogo, itusaidie tu sana. Karibu tukufe. Mi ndio hii mlango yangu, karibu nikufe, lakini nashukuru Mungu. Ni hayo tu.
Wewe na bindu byo sira mashara bali bakhumemba mukari kama swimming pool.
Kuhusu barabara.
Kwa upande wa barabarani, naomba serikali watuangalie hii barabara ni ndogo sana, wapanue barabara iwe kubwa, sababu hii barabara inatakikana iwe dual carriage, si iwe upande moja, iwe dual carriage, na hii itarudisha ajali ambayo kwamba inafanyika barabarani chini, sababu watu wanakufa barabarani, watu wengi wanapotea barabarani kwa ajili ya ajali kwa sababu ya udogo wa barabara.